Saa ya utambulisho sasa. Karibu.
Jamani, Jesse Mgeni ndio bwana.
Charles Mgandila, nyosha mkono juu. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, nina katibu, kaimu katibu, simama unyoshe mkono juu. Ndugu wageni, mgeni rasmi na wageni waalikwa, tuna mwazina anaitwa Abiud. Abiud, simama juu. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, tuna kamati ya burudani na maafa. Tunaomba mwenyekiti Michael Mziu usimame juu. Rasmi tuna kaimu katibu Veronica Kisanga, tunaomba usimame juu. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, tuna kaimu mwenyekiti, simama juu. Ndugu mgeni rasmi, tuna kamati ya nidhamu, tunaomba bwana Nidhamu Legius usimame juu. Tunaomba kaimu wako asimame juu. Hiyo ndio safu ya inayoongoza chama cha Rukwa Kwetu Group. Ndugu mheshimiwa, hawa ndio wanaongoza safu ya chama cha Rukwa Kwetu Group. Tuna wajumbe, tuna wanachama, wana kikundi wa Rukwa Kwetu Group. Taomba bwana Mesha akisimama juu. Naomba bwana Nikas simama juu. Naomba Asmani Idrisa simama juu. Bwana James simama juu. Frank naomba usimame juu. Gaston naomba usimame juu. Bwana Dominic naomba usimame juu. Shukrani naomba usimame juu. Bwana Davis naomba usimame juu. Bwana Novatus naomba usimame juu. Bwana Robin naomba usimame juu. Bwana Francis naomba usimame juu. Bwana Elvis Lwanga naomba usimame juu. Kaka yetu Joseph tunaomba usimame juu. Bwana Richard Zumba tunaomba usimame juu. Hao ndugu wageni, mgeni.
Narudia tena, nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya machache ambayo mpaka muda huu tunaendelea nayo. Basi mgeni rasmi, ifuatayo ni risala ya Rukwa Kwetu Group. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Nawakaribisha nyote katika hafla hii, karibuni sana. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima kubwa na taadhima nimshukuru Mungu kufikia siku hii ya leo. Pili, nachukua nafasi hii kumshukuru kwa dhati kwa kukubali kuwa mgeni rasmi, kukushukuru kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika sherehe hii. Pia natambua na kukupongeza kwa kazi kubwa unayoiendelea kuitenda kwa kujitoa kwako katika mji wetu wa Tunduma pamoja na taifa kwa ujumla. Mgeni rasmi, nafikiri umesikia japo kwa niaba ya asante. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, katika kikundi chetu tumefanikiwa. Ilipoanzishwa kikundi chetu tulikuwa idadi ya watu 11, lakini mpaka sasa tumefanikiwa kuongeza watu, tumefikia watu 40, idadi ya wanachama 40. Ndugu mgeni rasmi, Tunafanikiwa, kikundi chetu hakina mtaji wowote, lakini haya yote yanayoendeshwa ni kwa ajili ya ulipaji wa ada ndani ya chama chetu. Kila mwanachama analipa ada kulingana na katiba inavyosema. Ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kupata chumba hichi ambacho mpaka leo hii tupo hapa cha kufanyia mikutano yetu kwa kulipa kodi wenyewe kutokana na ada zetu tunazotoa kila mwezi. Ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kufanya ukarabati pia kama unavyoona. Tulikuta chumba chetu katika hali mbaya, lakini kwa kutumia ada zetu tumeweza kukiboresha na kuwa katika hali unayoiona hii mpaka sasa, mpaka leo tupo hapa mpaka muda huu. Tumefanikiwa pia, lakini ndugu mgeni rasmi, kikundi chetu ada yetu hatulipi mkononi, hatuleti keshi. Tumefungua akaunti ambayo kila mwanachama huwa anaingiza fedha kwenye akaunti ambayo ndiyo iliyotumika au ndiyo inayotumika kwa ajili ya matumizi ya kikundi chetu. Ndugu mgeni rasmi, kama unavyotuona tumependeza rangi yetu na chumba chetu hapo nje. Tumefanikiwa pia kikundi chetu, utambulisho wa kikundi hapo nje wana Rukwa Kwetu Group, lakini pia t-shirt tunazoziona si kwa ajili ya chama chochote au kwa ajili ya shughuli yoyote. Hizi ni ada za wanachama na watu wa kujitolea kwa ajili ya kulipa na kununua hizi t-shirt. Ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kutoa matangazo mbalimbali kwenye vyombo vya habari ili kuweza kutangaza kikundi chetu. Nafikiri video shooter wetu kwa uchache, ndugu mgeni rasmi, utaweza kuyaona machache baada ya leo, kwa kuwa wewe ndio umekuwa mgeni rasmi leo hii, utapata nafasi ya kuona baadhi ya vitu tulivyojitangaza mtaani kwenye redio mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kushiriki matukio mawili ya misiba kwa wanachama wenzetu kwa kutoa faraja pamoja na rambirambi. Hayo ndio mafanikio ya kikundi chetu. Changamoto, ndugu mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, palipo mafanikio hapakosi changamoto. Changamoto tulizonazo ni kama ifuatavyo hapo sasa. Jamani, tuwe makini hapo. Yawezekana ndani ya mwanachama akajitokeza mdhamini mwingine. Asante. Changamoto ni kama zifuatazo. Ndugu mgeni rasmi, kikundi chetu ulivyotuona hapa leo, hivi viti vyote ni kwa udhamini ya watu. Kikundi chetu kina uhitaji wa viti vya kukalia kwa ajili ya mikutano yetu ya kila mwezi ndani ya chumba chetu. Mgeni rasmi, si umenoti au umeandika sana? Sio kasahau. Kikundi kina uhitaji wa usafiri aina ya Costa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kikundi ili tuweze kuongeza kipato ambacho kitasaidia hata kuweza kuwafikia wahitaji. Ndugu mgeni rasmi, uchanga wa kikundi unatufanya tuweze kukosa muunganiko na vikundi vingine ili kuweza kuleta maendeleo nje na ndani ya chama chetu. Ndugu mgeni rasmi, ukosefu wa kipato ambacho kinaweza kutufanya kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii. Shukrani. Na washukuru wageni waalikwa kwa kuitikia wito kuja kujumuika nasi katika sherehe hii. Tunakushukuru ndugu mgeni rasmi kwa kukubali kuja kushiriki nasi siku hii ya leo katika hafla fupi. Mwisho, nawakaribisha sana wageni wetu waalikwa kuja kujiunga na umoja wetu huu wa Rukwa Kwetu Group kama utakuwa umependezwa nasi. Karibuni sana. Mwisho, nikuombe mwenyekiti uweze kumuinua mgeni rasmi ili aweze kusema chochote, lakini kabla ya kusema chochote naomba tumkabidhi mgeni rasmi risala yetu ili iwe kumbukumbu kwa yale ambayo tumeyaomba kwake. Karibu sana mkabidhi. Basi asante.
Jamani, Rukwa Kwetu Group hongereni sana.
Mmekamilika kila idara, mko vizuri. Mungu awabariki sana. Jamani, tukipata muda wa kufurahi, tufurahi kwa sababu tunaishi mara moja tu. Kweli, kwa sababu kuna wengine wanaitafuta amani, wanamulika ni kwa tochi, hawaioni hiyo.
Ndio.
Kwa sisi wana Rukwa Group kama tumeipata amani kama hii, tufurahi mpaka mwisho. Mimi kwa majina naitwa Petro Robert Mwasajone. Mimi ni manager wa hoteli za Nyati. Sasa nipo hapa kwa kumwakilisha kwa sababu tumehangaika sana kukata tiketi jana tukakosa. Kwa leo ndo anapanda jioni. Lakini kwa sababu tunataka tukue. Kuna wengine hawajui maana ya group. Kwa mwenyekiti pale anapotembea anatoa zile advantage za group kwa bwana, faida za kuwa kwenye group ni 1, 2, 3 na hasara ni hizi na hizi na hizi. Watu watakuja. Si ndio hivyo jamani?
Ndio.
Kwa sababu kuna mwingine ukimwambia mambo ya group anajua kwenye group ni michango tu. Hajui kwamba kwenye haya magrupu ndio ambako wengine wanaweza kupata faraja huku huku. Kwa pale mtu unapomuelimisha kwamba bwana grupu faida yake ni hii na hii, wengine watakuja, watakuwa wengi tu. Wafipa hapo wengi, na sio lazima awe Mfipa, hata mimi naweza nikajiunga, kwani lazima niwe nani Mfipa? Si nimependa group au kuna sheria? Na ambacho kinaleta changamoto kwenye magrupu, kina mama wakiwepo hatuwezi kufeli. Baba kina mama mbona wako hapa? Tutafeli nini sasa? Kwa mwenyekiti hapo ni kutoa kazi kwa kila mtu, mwambie fanya hiki, fanya hiki, tuongezeke tuwe wengi. Au wewe unataka tuwe wachache hivi hivi? Wengi wapo nje wanapenda ila hawajui faida yake ya hili grupu. Au nyie hamkuandaa faida kwamba hili group faida yake ni hii. Changamoto zipo na kila binadamu anajua changamoto zipo. Kwa penye changamoto kuna kwa changamoto, kuna negative na positive. Kwa zote ni changamoto. Haijalishi kwamba hii ni ya faida, hii ni ya hasara. Kwa sababu wewe pale unapofiwa tunakuja kukuomba mchango, unapotoa haupati faida. Si ni hasara unatoa. Kwa hiyo ni changamoto ya kwenye hasara. Lakini pale unapofiwa wewe, hatuombei kupata matatizo, lakini tujue matatizo yapo kwa ajili ya binadamu. Kwa hiyo pale ambapo unaishi na binadamu mwenzako, jua kabisa mimi mwenyewe ipo siku nitapata tatizo. Hakuna ambaye atakaukia duniani, wote tutakufa. Kwa kama unajua kufa kupo, tunatembea na kifo muda wote. Sasa kwa nini ushindwe kuorganize na wenzako? Kama unajua kufa kupo. Kwa mwenyekiti, lakini mimi nakupongeza, ni hatua nzuri. Maka mlianza watu 17, lakini kwa kufika mwaka mzima mnakuwa 40. Inatakiwa utangaze zaidi. Jamani, mkurugenzi wangu ameniambia niwaombe kwamba ni dharura tu, hajapenda ni mpaka kuja mimi, lakini ameona hebu nenda kwanza kaniwakilishe pale, kawaambie kwamba nipo nyuma yenu kwa lolote lile. Aden Mwakyonde. Hapo sawa. Aden Mwakyonde ameniambia hivi, yani msiwe na hofu, hata usiku saa ngapi mna shida, pigeni simu. Na vijana wake sisi tupo. Mkishinda kumpata yeye, mtatupata sisi. Kwa sababu sisi wewe unaweza ukapiga simu usipokelewe, lakini mimi nikipiga simu lazima apokee. Si anajua nipo kwenye safu yake. Kwa hiyo kanifuata mimi, bwana mzee apokee simu, kwa hebu mwambie hiki kitu. Mimi nanyanyua simu anapokea. Kule ulinituma kule. Anasema fanya hiki fanya hiki. Maana tayari tutakuwa tumemaliza. Anasema anashukuru sana kwa umoja wenu, kwa sababu hicho kitu ndo kizuri katika maisha yote ya binadamu. Umoja ndio unaotakiwa kila wakati na kila sehemu. Sio kwamba tu Wafipa kwa sababu nyie mko pekee ni Wafipa lakini mjitee, hapana. Wote ni binadamu, lazima twende pamoja.
Abi Anthony Sinkala ndiye mwazina wa kikundi cha Rukwa Kwetu. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa nafasi sisi sote kuwa wazima wa afya na kutupa kibali cha kujumuika kwa pamoja kwenye hafla fupi ya kikundi chetu cha Rukwa Kwetu. Ndugu wageni waalikwa na mgeni rasmi, ndugu zangu, karibuni sana tujumuike pamoja. Karibuni sana. Lakini pia nichukue nafasi hii sasa kutoa mwaliko kwa mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa. Karibuni jamani, tujumuike pamoja kwenye kikundi cha Rukwa Kwetu. Kikundi cha Rukwa Kwetu kimsingi, kama alivyoeleza mwenyekiti wangu, ni kikundi ambacho tupo kwa lengo la kushikamana, kusaidiana kwenye mambo kadha wa kadha ya kijamii. Karibuni sana. Lakini pia nitoe mwaliko sasa rasmi kwamba mpaka sasa tangu tulipoanza kikundi Mpaka leo kiwango tumefikia shilingi 245,000. Lakini nitoe rai na nikutoe hofu wewe mgeni na mgeni rasmi kwa ujumla, si kana kwamba kiwango hiki sasa unaweza ukilipa chote kwa pamoja. Kwa kufanya hivi, kwenye hafla hii tumetoa ofa. Tumetoa ofa kwa maana ya kwamba mtu yoyote mahali popote unapotaka kujiunga na kikundi cha Rukwa Kwetu, basi kwa sasa badala ya kufikia kile kiwango cha shilingi 245,000 unaweza kujiunga kwa shilingi 200,000 tu. Na 200,000 hii unaweza kuilipa ndani ya miezi mitatu. Ndani ya miezi mitatu unaweza kulipa kiwango hiki cha shilingi 200,000. Kwa hiyo nitoe fursa hii, lakini nitoe ombi kwenu na rai kwa wandugu na mliojumuika pamoja na sisi, lakini pia kuna wandugu ambao wapo sehemu mbalimbali. Mfano mzuri, tuna baadhi ya wanakikundi ambao hawaishi hapa, lakini tunajumuika pamoja. Kwa hiyo wewe unayesikia ujumbe huu, tafadhali karibu tujumuike pamoja, haijalishi uko mbali na nje ya Tunduma. Lakini haitoi niseme ufinyu, kwa maana ya kwamba si lazima uwe wa kutoka Rukwa Kwetu tu, lakini pia unaweza ukawa ni mwanarukwa, unaweza ukawa ni Mnyakyusa. Karibu tujumuike pamoja, kwa kuwa kikundi hiki ni cha kijamii na tunatamani kushirikiana, kushikamana kwenye mambo yanayohusiana na jamii kwa ujumla. Karibuni sana, asante.